Ni kwa vijana wenzangu, yani kama ni kuna kazi za kuzifanya, basi ni kazi za aibu. Kazi za aibu ni kazi ambazo zina pesa sana. Sasa vijana wengi hatujui tunafanya kazi zile ambazo zinatupa heshima, value, tunaonekana watu fulani smart sana. Ila kiukweli ni kwamba kazi zile ambazo zinatuweka smart ni kazi ambazo hazina hela kabisa. Yani hazinaga hela. Ila zile kazi ambazo ni za aibu, yani kuchafuka, ni kazi ambazo kwenye jamii zinaonekana kama ni kazi za ovyo sana, lakini ndo kazi ambazo kiuhalisia zina pesa. Sasa vijana tunataka kufanya kazi ambazo yani, yule jamaa anafanya kazi kwenye ofisi fulani, lakini kiukweli kazi za aibu ndo kazi zenye pesa. Kwa mfano kazi ambazo sio kazi za pesa ni zile kazi, kwa mfano umeajiriwa kwenye kampuni, kwenye ofisi fulani nzuri, amazing, unakuwa uko smart muda wote, yani zile kazi kusema kweli hazinaga pesa, isipokuwa zinakupa heshima. Sasa chagua moja, upewe heshima au udharaulike. Yani uchague moja, kufanya kazi ambayo itakupa heshima alafu usiwe na pesa, alafu chagua kufanya kazi ambayo itakupa pesa na isikupe heshima. Chagua moja. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kuambia ni kwamba tufanye kazi za aibu. Kazi za aibu zina pesa sana, usiogope kuchafuka, usiogope kuonekana kama mtu wa chini sana kwa sababu hii tunafanya kazi za aibu. Kazi za aibu zina pesa sana, yani usiogope yani. Kwa sababu ukiogopa kufanya kazi za aibu utakufa na njaa, ni maisha yatakuwa ni magumu sana. Utakuwa unaona wale wanaofanya kazi za aibu maisha yao yanaenda fresh, yani wana maendeleo kuzidi wewe ambao unafanya kazi za heshima. Na asilimia kubwa ya watu wanaofanya kazi za aibu wana maendeleo makubwa kuliko wale watu ambao wanafanya kazi zinazowapa heshima. Kwa hiyo tusichague kupata heshima ambazo hazitupi manufaa. Sijasema kwamba usifanye kazi ya heshima. Zipo kazi za heshima zina pesa sana. Ila kazi zilizokuwa nyingi za aibu zina pesa sana kuliko zile kazi nyingi zilizokuwa za heshima ambazo hazina pesa ila zina heshima tu. Kwa hiyo kazi za aibu zina pesa sana kuliko zile kazi za heshima. Kwa hiyo tukiweza tu kuchanganua akili tukajua, yani tukiweza tu kuchanganua akili tukafanya kazi za aibu, yani tutakuwa tuna pesa sana, tutatoboa sana wazee. Kwa kazi za aibu zina pesa sana. Na